Mr. Speaker. Oh, Abdullah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Watafungua
Oh, jina yangu kamili ni Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf, nitaenda kwa mara direct.
unarudi kwa manyuru.
Nitaanza na mambo ya daktari. Sijui nagombea, sijui nakometa. Ikiwa nagomecha serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, watu wote ni wajinga. Kwa nini nasema hivyo? Angalia yenye William Samoei Ruto amepanga kwa serikali yake. Watu wote walifanya tabia mbaya, ameingiza kazi. Kama uliiba, Ruto anakuchukua. Kama ulipiga mtu ukafanya nini ndani, unaenda kwa William Samoei Ruto. Watu wote wenye tabia mbaya ndio Ruto anachukua. Watu wengi wenye wanasoma kwa serikali, wenye wanasoma ndio Ruto anachukua. Ruto ni mjanja, anajua ukisoma, akichukua mwenye amesoma atamsumbua mbele. Angalia serikali ya William Samoei Ruto, wote hakuna mwenye amesoma, hakuna, hakuna bwana. Nimesikia mtu mwingine ameongea hapa. Oh, mimi naweza sema hivi, mtoto mlemavyo, mtoto mlemavyo. Oh, asante sana. Oda, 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 oda. Hiyo ni yao. Venye mtasema mtoto yani asante, asante sana Mr. Speaker. Asante, asante. Nimeambiwa sasa, wacha Yusuf aongee, wacha Yusuf aongee. Mtoto mleavyo ndipo akuwepo. Sasa mimi nasema hivi. Sasa mimi nasema hivi. Ukiona mtoto yako anakunywa pombe,
Swahili ilisikia Western bwana.
mama yake alikuwa anashinda kwa baa. Ukitaka mtoto yako kuwa pastor, soma Bible. Enda kwa kanisa. Huyo ni pastor direct. Ukitaka mtoto yako akuwe mlevi, ingia kwa baa zote. Wewe ingia tu kwa baa, hakuna ingia kwa baa. Ukitoka mtoto yako kuwa msomi kama Profesa Nyang' Nyong'o, ukuwa na mimba, chukua gazeti soma.
Nataka kuwa Muislamu. Nataka kuwa Muislamu.
Ukitaka mtoto wako kuwa Muislamu kama Abdullahi Yusuf, kama Abdullahi Yusuf. Kitu ya kwanza sisi kama Waislamu, sisi kitu ya kwanza tuko roho safi. Hata sasa ukiniomba nitakupea. Ingine sikuwa nataka kuongea mambo ya dini Nuru. Sasa itabidi niongee. Ingine mimi kwa sababu kwa nini niliamua kwenda Muslim? Kitu ya kwanza, Muslim hakuna Catholic, hakuna Apostolic, hakuna Anglican, hakuna. Wacha niongee nimalize tafadhali. Sisi msikiti ni moja na ifungwi, iko free. Saa yote tu unaingia una swali unaenda. Hakuna picha ya pasta na bibi yake. Hakuna pedi kwa kanisa. Hakuna pedi kwa msikiti yetu.
Kristo wataungana wafunge waombe utakufa.
Ukweli yenye iko saa hii kanisa zote ni biashara. Kanisa ni biashara.
Point of order, Mos.
Nani?
Mos kidogo tu. Mos, wewe nimekubali wewe ni Abdullahi Yusuf.
Niite Abdullahi Yusuf. Yes.
Lakini mimi ni Christian.
Yes.
Omos ni Mwislamu. Na Omos anasema hivi, sisi tuko na roho mbaya.
Yes.
Unaona?
Sijasema.
Amesema wako na roho safi,
Kuna mali nimesema mko na roho mbaya.
amesema tuko na pay bill ama ni aje? Lakini nataka kumwambia Omos, sisi kama Christian tuko na pay bill, lakini kuua mtu ni ngumu sana.
Yes. Yeah.
Yule Osama bin Laden alikuwa Christian ama alikuwa Muislamu? Alifanya nini? Aliua watu. Na ukisoma Biblia inasemanga do not what? Do not kill. Sasa Omos, respect Christian bwana.
Asante sana, asante sana Christian. Oh, wacha mtu wa Muslim afanye nini? Aongee. Sisi kama mtu wa Muslim, kitu ya kwanza nataka kuambia mwenzangu Christian, wacha mtu wa Muslim akujibu.
Sisi hatuwezi ona mtu anateseka na tumpite. Hakuna.
Auawe.
Hakuna. Sisi kama watu wa Muslim, nitakwambia hatuui mtu.
Ai.
Tunatubu.
Yaani Osama alikuwa anatubu Mos.
Huyo ni kila mtu, sikia, sikia, sikia nikwambie. Sikia, kila mtu hapa duniani, kila unaweza kuwa Christian, lakini hujui mambo ya Christian ni nini. So kama wewe ni mtu wa Muslim, Christian, ingia kwa kanisa Sunday na Saturday, omba. Omba Mungu yako. I think Mungu ni moja.
Ni ukweli.
Mungu yenyu na Mungu wetu, venye tunaita ndio tofauti.
Enda kwa mada.
Sisi ni hala, hala, wakbala. Hiyo ndio yetu. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker.
Saumu ikuiishe nikupate kwa manyunyu wewe.
Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker.
Takutoa mbio.
Ningependa kuambia serikali ya Kenya. Nimesikia mtu anaongea hapo so ati Women Rep wa Nairobi Esther Passaris ati alipinga Honorable Raila Amolo Odinga hawezi kuwa AU. Mwenye aleta hiyo mada wewe ni mjinga. Na kwa nini nasema hivyo? Hakuna, mimi nimetoka kwa nyumba, hakuna kitu hiyo ni propaganda kubwa bwana.
Hauna TV, sasa utasikia aje na huna TV?
Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Nuru ni kuna TV yenye unaweza ingia ndani.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Order, order, order.
Hana TV.
Esther, mimi na si tuna support Esther Passaris, simtaki kwa ODM, lakini wacha ukweli niseme ni ukweli. Hiyo ni propaganda. Mtu amekaa mahali ati nini naweza ongea kwa bunge o sasa Kenda aliongea.
Ken, ulitusi Ken. Ken ndiye alileta hiyo motion.
So Mr. Speaker, tuongeeni kitu yenye iko. Mimi kama Abdullahi Yusuf, mweupe kama pamba, roho safi kama Raila Amolo Odinga, roho mzuri kama Raila Amolo Odinga, nasema hivi Mr. Speaker, ukweli ibaki ni ukweli. Wacha niende kuswali.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Leo being on Easter Monday, lazima tuelezee Ruto kweli. Nataka kutumia the neno I strangle. Na strangle kuelewa kwa nini Ruto anataka kuua Wakenya. Kitu ya kwanza, Ruto hataki kulipa madaktari. So anamaanisha anataka Wakenya wakufe. Kitu ya pili, makanga wa Ruto ni mlevi mwenye anaitwa Nakhumicha. Nakhumicha haelewi kazi ya madaktari. Alisema kuna interns anataka wasajiliwe. Mimi nauliza, intern akikunuka shindano yenye tariaki na mwili yako, utakufa ama utakufa? Nikiruka maneno ya madaktari, nataka niende kwa hii maneno ya Gachagua. Mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Ulitumia shortcut kuomba familia ya Kenyatta msamaha. Uliingililia kwa dirisha badala ya kuingilia kwa mlango. Mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Tuko na vitu zinaitwa irreducible minimums. Na pia I struggle kukuelewa vizuri sana Gachagua. Kwanza mrudishe kondoo. Zile magonjwa Moses kule alikonjoa kule. Pia aenda kusanya hizo makonjoo. Zile risasi mrurushia Raila hapa Pipeline na Kalonzo, mzirudishe. Alafu juu ya muda nikimalizia, mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya hivi. Gari yetu ishang'oa nanga. Na iendi mambo leo Kisumu. Gari yetu inazunguka Kenya mzima. Ni nyinyi mtaamua either mkimbize mpande ama mkatae. Mkikataa shauri yenu. Juu sasa mimi pale 2027 mimi nitakuwa na register. Kama mtu kama usiku wa manane ashaingia kwa black book ya kutusi Kalonzo. Mimi ndakuja nimwangalie hivi usiku wa manane, rudi kwa YouTube, enda uombe msamaha ndo nikupee kazi. Sasa nataka kuambia gari yetu ishang'oa nanga, ni nyinyi mtaamua either mpande ama msipande. Asanteni sana.
Gonda. Ogonda.